Amani moyoni. Asante sana Pangisa. Yule anajipaka matope anaitwa mwanamuziki Aliko Mwandilile. Basi ngoja natafuta video clip yake hapa uweze kuona mtumishi wa Mungu Aliko Mwandilile akiwa anatukuza Mungu kujipaka matope. Asei, mambo kazi haya. Pale awali na wakati nilipokuwa naongea Petro Kapembwa kama alikuwepo 1917, baba yake Mheshimiwa Balozi Patrick Sere alikuwepo mwaka 1917. Baba yake, sio yeye sasa, baba yake alikuwepo Mheshimiwa Balozi Patrick Sere, baba mkwe wa Pastor Paul Safari. Asante sana kwa kufuatilia pamoja na mama. Mwambie bado ile hangover bado ninayo, na kile kikundi chetu kukutana, appointment bado iko pale pale asubuhi ya leo. Niko na Pastor Caesar kama nilivyokuambia pale awali, tulikuwa tunazungumza mawili matatu, hasa yale ambayo yamejiri. Jimmy ananichelewesha kuongelea yale ambayo yalitokea siku ya Jumanne wiki hii ambayo imeisha. Pastor, baada ya asubuhi.
Ase salama sana.
Kwema.
Namshukuru Mungu Bwana. Neema zake zimekuwa nyingi.
Kweli.
Umeelewa?
Nimekuelewa. Kuna vitu ambavyo unaweza usivielewe, lakini kwa vitu ambavyo unajilazimisha uvielewe kwamba ndio inavyotakiwa kuwa, na kwa kuwa haijawa basi subiri itakuwa. Ndio hii hapa sasa.
Habari ndio hiyo ya mjini.
Unatamka neema kila mahali.
Kila sehemu ni grace tu.
Okay.
Yaani ndio wakati wake. Season.
Season.
Season. Unajua Mungu ana season zake. Ilikuwepo season hizo za wakati huo, za kukanyaga sijui vitu gani, za kufanya sijui vitu gani. Lakini hii ni season ya neema.
Okay.
Hakuna namna. Huwezi kuikwepa. Ni mto ukiwa na njia yake hakuna namna, unaweza hata ukijenga nyumba gani, huo mto utapita tu, utaenda.
Unawezekana ukajenga afu usije kama ni njia ya mto.
Ukajenga afu usijue njia ya mto. Huu mto siku moja utakuja utapita.
Okay.
Haupotei njia. Kwa hiyo neema haipotei njia. Huu ni wakati wake, neema inapita.
Okay. Kweli kabisa. Karibu tena Jumapili ya leo kwa ajili ya kushare neema kwa watu ambao wanatutazama katika Free Chapel ya kwetu hapa.
Yeah.
Kwa ajili ya
This is really free chapel. Yeah, namshukuru Mungu kwa ajili ya hawa watu ambao sasa hivi wameshakaa kujifunza neno la Mungu katika ibada hii takatifu.
ndio.
Mimi naita ni ibada takatifu ya Bwana inayosema maneno ya Mungu.
Ndio kabisa.
Mungu amewabariki sana kuwepo. Niwashukuru kama kawaida viongozi wa nchi hii Bwana. Yaani Mungu awalinde sana.
Ndio.
Mungu awalinde sana ili tuendelee kusema haya maneno.
Ndio.
Hapo haya maneno ndio muhimu. Mengine yote haya ni nyongeza tu ambayo sio ya muhimu sana. Lakini kuyasikia haya maneno ndio muhimu.
Okay.
Ndio muhimu, unanielewa?
Okay.
Kwa hiyo tushukuru viongozi, tumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu amekubariki sana.
Ndio.
Dar es Salaam yetu imekuwa njema kabisa.
Ndio.
Paul, I salute you. Uko vizuri, unakwenda sawa, Mungu ni mwema.
Neno.
Lakini na viongozi wote waliobaki, lakini zaidi sana nimshukuru mke wangu kwa kutunza haya mafuta vizuri, kuyaweka yakae sawa.
Na kweli, kweli sawa.
Yeah, niko sawa sawa.
Unaongea vurugu hapa unapo.
Lakini nikushukuru na wewe Sam na Jimmy pia.
Napokea. Nashukuru sana.
Niwashukuru kwa moyo wenu mwema tu wa kuona haya mambo yanakaa sawa. Wiki iliyopita Sam, kama umenifunga hivi, nimekuwa yani yale maneno yako ya mwisho ulizungumza yamekuwa hayaondoki kichwani pangu. Yale uliyosema kwamba ninatamani wiki ijayo tuyasikie tena maneno haya haya ya kwa habari ya kusifu na kuabudu. Basi yale maneno yani yamekuwa yanazunguka kwenye kichwa changu hivi. Yale ni maombi ulisema namuomba Mungu haya maneno tuyasikie tena. Sasa yale Mungu alichofanya ni kwamba akayafanya hayo maneno yawe yana repeat tu, yana repeat tu.
Okay.
Maana yake ni kwamba ni lazima yawe hayo hayo.
Okay.
Ndio maana yake. Hata kama ilitakiwa tuende sehemu fulani, lakini ni lazima yawe hayo hayo ya kusifu na kuabudu. Kwa sababu inaonekana ni issue. Yaani ukisiona kitu kina ring kichwani muda wote ni issue. Katika ulimwengu wa roho ni alert kubwa. Kwa hiyo kile kitu tulikiongea wiki iliyopita ni issue kubwa katika ufalme wa mbinguni. Yaani ni problem ya hatari kwamba watu wamegeuza kuabudu na kumsifu Mungu kwenye majengo ya ibada. Wamesahau kwamba Kristo alikataa kusifu na kuabudu kwenye jengo lililojengwa na mikono ya binadamu.
Anamwambia yule mwanamke, tulisoma siku ile kwenye Yohana 4 kwamba ninyi mnaabudu katika mlima huu na sisi tunaabudu Yerusalemu.
Ndio.
Lakini saa imekuja hamtaabudu tena kwenye huu mlima, wala sisi hatutaabudu tena Yerusalemu.
Yerusalemu.
Anaposema hatutaabudu tena Yerusalemu, amemaanisha kwamba hatutaabudu tena kwenye jengo, bali wamwabuduo halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Watamwabudu Mungu katika roho na kweli.
Na kweli.
Spirit and truth. Sasa maana yake ni kwamba tunahama kutoka kwenye majengo, tunahama kutoka kwenye ibada tulizozizoea za kawaida, tunaenda kwenye ibada nyingine kabisa, iko katika roho.
Ndio.
Unaweza kuwa katika roho. Nilikuwa nawaza tu hayo maneno na roho Mungu akaniambia unaweza ukawa kwenye roho. Si kwenye roho. Lakini sio kweli. It is the spirit, yes. Kwa sababu umejiingiza mwenyewe, umeona kwenye roho labda ni kujichukua na kujiweka huko ndani, alafu kufumba macho, alafu kuwaza kile cha ndani ambacho unaamini ndio kwenye roho. Let's put that way.
Uko kwenye spirit.
Uko kwenye spirit. Niko kiroho zaidi. Si ndio? Lakini sio kweli. Kwa lazima iwe roho na kweli.
Roho na
Sasa what is this truth?
exactly. Hapo ndo kwenye swali.
Hii truth, hii kweli ni nini ambayo Bwana anasema wamwabudu halisi? Alafu kibaya zaidi, Mungu anasema kwamba yeye anawatafuta watu kama hawa watakaomwabudu katika roho na kweli.
Watu kama hao. Na kweli.
Unasikia sana? Kwa hiyo nikawa nawaza tu hivyo na nikapelekwa mpaka kwenye mtunza msema Zaburi. Anazungumza Zaburi, amezungumza sana ya maneno. Na nafikiri mimi na wasiwasi, excuse me Sam, kidogo leo shida kidogo. Na wasiwasi, na ndivyo ilivyo. Zaburi amekuwa ndio mwandishi ambaye amewapeleka watu kwenye mirindimo kumwabudu Mungu kwenye mirindimo zaidi na masauti na manini, wakatoka kwenye kweli yenyewe inavyotakiwa. Kwa hiyo watu wamekuwa wanasoma Zaburi hawaelewi msema Zaburi anachosema. Anaposema kwamba msifuni Bwana kwa vinubi, kwa vinanda, sio kwa nini. Kwa hiyo sasa watu wanachukua mavinanda, wanachukua mavinubi, wanachukua nini?
Kwanza ndio kusifu.
Ndio sasa ndio kusifu. No. Msema Zaburi ni nabii. Na nabii siku zote Sam aongei lugha iliyonyoka. Prophet, any prophet aongei lugha iliyonyoka, anaongea lugha ya mifano. Umeelewa? Kuna wakati fulani hapa niliwahi kuongea habari fulani ya lugha za manabii. Nikasema tunapo nabii anapozungumza habari ya wanyama, amzungumzi habari ya yule mnyama. Nikazungumza habari ya mbwa, nikasema nabii anapozungumza kwamba wewe ni mbwa, kwa mfano Yesu alivyotuita sisi mataifa, hatuwezi kuwapa chakula cha watoto mbwa, hakuwa anamaanisha kwamba sisi ni mbwa, lakini alikuwa anamaanisha tabia ya mbwa. Tabia ya mbwa ni nini? Tabia ya mbwa ni mnyama ambaye anakaa nyumbani. One. Lakini sio muhusika wa nyumbani. Yani sio mtoto wa nyumbani, lakini ni mnyama wa nyumbani. Anakula vya nyumbani. Bwana wake akila na yeye anakula hicho.
Ndio.
Unajua yani mbwa shida. Bwana akila kuku, unajua mbwa anagonga kuku.
Bwana.
Sijui kama nimeongea sana sana. Kwa sasa Yesu alipozungumza siwezi kuwapa chakula siwezi kuchukua chakula cha watoto nikawapa mbwa. Ameongea lugha ya kinabii kuhusu mbwa. Lakini hajamaanisha sisi ni mbwa. Amemaanisha sisi kwa wakati huo anazungumza. Nilikuwa nazungumza kwenye group juzi nikasema Yesu mpaka anaondoka hakuwahi kuja kwa ajili ya mataifa. Sijui kama nimeongea sana sana.
Uko sawa.
Hakuwahi kuja kwa ajili ya mataifa. Umeelewa? Mpaka anaondoka anawaagiza wanafunzi wake anasema msiende kwenye nyumba yoyote ya mataifa. Nendeni kwenye kondoo iliyopotea ya Israel. Umeelewa? Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa nje ya Israel walikuwa wanaitwa mbwa. Katika maana moja tu kwamba ni wa nyumbani, lakini kwa wakati huo bado hawajawa watoto. Kwa hiyo wanaweza kula, lakini watakula makombo tu ya watoto. Kwa hiyo hakiwezi kuchukuliwa chakula halisi wakapewa. Kwa hiyo ni lugha tu za kinabii.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo mtunza Zaburi anaposema kwamba msifuni kwa vinanda, sijui mfanye nini, mfanye nini, kasoma vitu vingi. Sasa mimi nikaenda mahala fulani mpaka nikafika kwenye Zaburi ile 33. Anasema hebu nenda kwenye digitali.
Zaburi 33.
Anazungumza maneno fulani hapo, tuanzie hapo twende.
Zaburi ya 33. Anza kusoma tu hapo moja.
Mpigieni Bwana vigelegele, enyi wenye haki.
Halo. Mpigieni Bwana vigelegele henyi wenye haki. Endelea.
Kusifu kuna wapasa wanyoofu wa moyo.
Unasikia sasa? Pigeni vigelegele, yani maana yake usifu. Kwa hiyo moja kwa moja ukisikia tu haya maneno unasema okay. Mimi sijui vizuri sana. Wewe umetoka Mbeya?
Hapana, ila jirani na Mbeya. Cha Mbeya kinaanza na iko cha Mbeya.
Bana we. Bana hatari, mimi nimesoma kule Sangu High School. Haya ni shida. Kwa hiyo vigelegele vinaanza, makofi yanaanza, vitu kama hivyo. Sasa wameshaenda kwenye kumsifu Bwana kwenye vigelegele, kwenye kelele, kwenye vitu kama hivyo.
Kwa vigelegele.
Kwa hiyo sasa watu wamehamia huko. Lakini kuna huo mstari mbo mbele hapo, Samu usome tena.
Kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo.
Wanyofu wa moyo. Kusifu, yani mpiga vigelegele anapaswa awe mnyofu wa moyo.
Wanyofu wa moyo. Hii ndo sifa.
Hiyo ndio sifa. Kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Yaani uwe umenyoka, alafu ndio unaweza kutoa sifa. Yaani maana yake ni nini? Sio vigelegele vyako. Maana yake ni nini? Unyofu wako ni sifa. Yaani wewe ulivyonyoka, mambo yako yalivyokaa, moyo wako ulivyokuwa mwanana ni sifa mbele za Bwana. Ni vigelegele mbele za Bwana. Kuna watu ni mabubu. Anasema mara fulani anasema hivi, kila mwenye pumzi na hamsifu Bwana. Kuna watu hawawezi kuongea neno, lakini ana pumzi. Sasa una maana unamexclude yule mtu, hawezi kusifu. Kusifu kumewapasa wanyofu wa moyo. Sio wenye sauti, sio wenye kuongea, wanyofu wa moyo. Yaani hapo moja kwa moja nimempeleka kwa mwimbaji mmoja hivi. Sasa sijui nitakuwa naenda mbele kwenye somo langu au kwenye mission yangu, na ngoja niache, tutaizungumzia baadaye. Kwa hiyo kusifu kumewapasa wanyofu wa moyo. Nani anazungumza? Yesu naye anakuja kwenye Mathayo 5 nafikiri. Hebu kimbia bana Mathayo 5.
Mathayo 5.
Yesu naye anakuja kwenye Mathayo 5.
5 ngapi?
Mathayo 5 nafikiri sijui ni 7, kitu kama hicho.
Okay.
Hebu tuende hapo kazi.
7.
Heri.
Heri ziko hapa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Mstari wa 7. Mstari wa 8, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Unasikia? Kusifu kumewapasa wanyofu wa moyo. Msema Zaburi anasema kusifu kumewapasa wanyofu wa moyo. Afu Yesu anakuja anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana. Yaani moyo umenyoka, maana hao watamuona Bwana. Huyo mtu ambaye moyo wake umenyoka anaweza kumsifu Mungu. Umeelewa? Yaani habari za moyo safi, habari za kusifu, za kufanya nini. Ukija huku kwenye Zaburi, ukisoma Zaburi ya 140 na 140, kimbia pale, kimbia Zaburi 148.
Zaburi 148 mstari.
Yeah. Hebu soma pale kuanzia hapo, mistari hapo kidogo, na mimi niingie kwenye digital yangu.
Haleluya, msifuni Bwana kutoka mbinguni, msifuni katika mahali palipo juu, msifuni enyi malaika wake wote, msifuni majeshi yake yote, msifuni juu, msifuni jua na mwezi, msifuni nyota zake zote zenye mwanga.
Yalo, Sikiliza. Sikiliza. Yaani hapo, sikiliza alichokisema sasa. Mimi sijui kama kuna mtu mmoja amenielewa ninachokisema. Sijui, sijaelewa. Na natamani unielewe, na ucapture kabisa. Ukae nayo hiyo. Sikiliza haya maneno alivyoyasema. Anasema kuna vitu anaanza kuvitaja afu anaviambia hivyo vitu visifu. Hebu sema tena. Hebu sema tena.
Msifuni enyi malaika wake wote.
Malaika wasifu. Sawa? Na mtu unaweza ukakubali tu bwana, malaika anaweza akasifu. Kwa sababu tumesikia malaika ana sauti. Kwa hiyo tunajua kusifu ni kwa sauti. Okay, hebu tuende tuone kama kusifu ni kwa sauti.
Msifuni majeshi yake yote, msifuni jua na mwezi.
Hebu sikiliza sasa. Msifuni jua na mwezi. Imagine jua na mwezi litapigaje kelele? Mwezi, jua litapigaje kelele? Jua kazi yake ni kutoa mwanga tu. Sawa? Mwezi na wenyewe ni kazi yake ni kutoa mwanga.
Mwezi anasema unatoa mwanga usiku, jua linatoa mwanga mchana. Lakini nani mtunza Zaburi anaambia jua lisifu, alafu analiambia mwezi usifu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kusifu na kuabudu hakuko kwenye midomo wala kwenye mikono kunyanyua. Lakini anazungumza nini anapozungumza jua sifu, mwezi sifu? Yaani maana yake nini? Maana yake jua ni kitu ambacho kimetengenezwa kwa kazi yake. Ile inapofanya kazi yake inamsifu Mungu. Jua linavyowaka, yani ile ikifika jua limewaka pap, jua linasifu. Inapofika usiku mwezi ukawaka pap, mwezi unasifu. Kwa hiyo kumbe kusifu ni karakta ya mtu ya asili ya ndani. Ndio maana anasema maana Bwana anawatafuta hao wamwabuduo katika roho na kweli. Kwa hiyo anatafuta wale ambao wana ile asili ya kwake ya ndani, ili wamtukuze kwa tabia hizo za asili, kama za jua anavyomsifu Mungu kwa kuwaka tu jua, kama ya mwezi unavyomsifu Mungu kwa kuwaka tu. Hebu endelea usikie kitu kingine hapo.
Msifuni nyota zote zenye mwanga.
Unasikia? You get the point, man.
I got you.
Endelea.
Msifuni enyi mbingu za mbingu, nanyi maji mlioko juu ya mbingu, na vilisifu jina la Bwana, kwa maana aliamuru vikaumbwa.
Umesikia? Maji na yenyewe lisifu. Maji. Sasa maji nayo yanaimbaje? Maji yanaimbaje? Maji yanafanya kazi yake. Kwa hiyo kumbe kuna kitu fulani Mungu anataka tumsifu kunacho. Umenielewa? Hebu kimbia kwa Isaya. Hebu kimbia kwa Isaya first. First.
Isaya
First. Hebu kimbia kwa Isaya first. Unajua mi bwana sijui bwana kanisa limekwama, mi I don't know what is happening. Isaya 28.
28 mstari.
I don't know what is happening. Tuanze kusoma mstari wa tuanze kusoma mstari wa 13 tuone tunaipata nafikiri.
Kwa sababu hiyo
No, sorry. So 28, sorry. 28 29.
29
28 tutaenda itatula muda mrefu. Ila unaweza ukasoma kwa wakati wako 28 ukaja 29.
29
Tuanze 29 tuanze kusoma mstari wa 13.
Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao.
Hivi unasikia? Watu hawa unikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao.
Ndio
Watu gani? Ukisoma hapa mstari wa 29 mwanzoni moja, hebu soma moja.
29:1 asema, ole wa Arieli, Arieli mji ambao Daudi.
No, sorry. 29 tuanze kusoma mstari wa 9. Sorry, Sam, very sorry.
Mstari wa 9, ngojeni mstaajabu, fanyeni anasa zenu na kuwa vipofu, wamelewa wala si kwa mvinyo.
Na kuwa vipofu. Unaelewa? Kwanza hapo hiyo somo lingine siku nyingine tunaweza tukaongea huko. Kuna watu wanalewa lakini sio kwa mvinyo.
Okay.
Sawa, endelea.
Wamewayawaya wala si kwa sababu ya kileo, kwa maana Bwana amewamwagia roho ya usingizi, amefumba macho yenu, yaani manabii, amefunika vichwa vyenu, yaani waonaji.
Manabii waonaji. Endelea.
Kwa maono hayo, maono yote yamekuwa kwenu kama maneno ya chuo kilichotiwa muhuri, ambacho watu humpa mtu aliye na maarifa.
Kwa hiyo hapa anazungumza manabii waonaji, anazungumza habari ya watumishi. Umenielewa? Akija akifika kwenye mstari wa 15 anasema Bwana akanena kwa kuwa watu hawa, watu gani? Manabii, waonaji. Watu mko makanisani, mnaenda huko mnanyanyua mikono yangu, sijui mnafanya nini, sijui mnaimba, sijui mnapiga magita, sijui amefanyaje, sijui vikaenda vikarudi, mavitu mengi ajabu ajabu. Sikiliza anachosema Bwana. Maana soma sasa 13. Bwana.
Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami.
Unasikia? Sijui kama mimi Sam nimeongea sana. I don't know. Kwa vinywa vyao wanaonekana wako na mimi. Yaani ukimkuta anavyobubujika, ukimkuta anavyoimbisha, ile ndio tuliongea worshipper leader.
The worship leader.
Si ndio? Worship leader. Umeona? Alafu siku hizi niliongea hata juzi na naongea tena leo. Kwamba yani imefika mpaka kuna title. Ukitoka bana mtu anakuintroduce kwake, bwana, with this my friend bwana. Is a great worshipper. But Give me a break, man. Hakuna great worshipper. If you are not in spirit, you are no more and never a great worshipper. Bwana anakataa, anasema watu hawa wanani. Msoma tena, labda mimi nitasema maneno yangu.
Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami, na kichwa chao walicho nacho kwangu ni maigizo ya wanadamu waliofundishwa.
Bali endelea. Ni maigizo. Ndio ile uliyosema juzi, unasema tukaenda mahala kwenye ibada sehemu fulani, alafu akanijia Fenashe Masi akaniambia kamera inakuja kuja, haya bubujika bubujika.
Hatari. Kamera inakuja, jibu kweli kabisa.
Bwana anasema hayo ni maigizo ya wanadamu.
Janja janja.
Lakini sasa hivi kanisani imeonekana eti ndio worshiping. What? Some shame on church, shame, aibu kanisani. Bwana yuko mbinguni amekaa anasema, what's this? This is not my church. Church iliyogeuza habari ya kusifu na kuabudu kwenye vinywa na muziki sijui na vitu gani, wameacha kusifu ninapokutaka mimi, ambapo umewapasa wanyofu wa moyo. Hii church inaenda wapi? Je, tutafika Sam?
Hapana.
Hatuwezi kufika. Yaani watu wasishangae, ndio lile neno narudia tena, wiki iliyopita nilisema sio wote wanaosema Bwana Bwana watakaouona ufalme wa Mungu au watakaoingia kwenye ufalme wa Mungu.
Mfalme wa Mungu.
Kwa nini? Kwa sababu watu wanafikiri kunyoosha mikono na kuimba na kububujika na kupiga magita na kupiga madrums na kugonga keys.
Na kugonga key.
Jamaa anagonga sio mchezo. Anajua kwamba hapo ndio amepraise, ameworship. Bwana anasema hayo ni maigizo
Igizo.
ya wanadamu.
Game lenyewe liko ndani.
Game liko ndani. How do you worship, man? Una worship vipi?
Kwa vinywa vyao tumemsogelea.
Faster, muda hautoshi bwana Sam. Wakati mwingine yani bwana Sam, haya
Why don't you raise your hands? Huh? Hatari.
mambo haya Sam, inabidi tuyatafutie semina kabisa haya.
Semina elekezi.
Kabisa. Hebu some Zaburi 50
Zaburi ya 50.
58. Sikiliza, nataka tuguse kidogo worshipers.
Zaburi sura ya 50 na
No, sorry Sam, Isaya 58.
Isaya
Isaya 58. Sorry guys.
58
Isaya 58.
mstari.
Hebu anza kusoma mstari wa pili. No, mstari wa kwanza. Ikae vizuri, iwe kabisa yenyewe.
Piga kelele,
Sikia. Hello. Piga kelele, endelea.
usiache, paza sauti yako kama tarumbeta.
Bebe, sawa. Paza sauti yako kama tarumbeta, endelea.
Uwahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi yao.
Okay, kwa hiyo kumbe tarumbeta ni swala la kuhubiri. Maana watu wakisema parapanda italia, parapanda, watu wanasubiri parapanda. Siku moja tutaongea hapa. Bwana anasema uwahubiri watu wangu makosa yao kwa kufanyaje? Kwa kupiga tarumbeta. Hapa ninavyoongea, I'm blowing the trumpet. I'm blowing the trumpet. Trumpet inasema nini? Mnachokosea. Endelea. Mstari wa pili.
Walakini wanitafuta kila siku, huenda kujua njia zangu.
Kila siku, Sikiliza. Wanitafuta kila siku. Yaani sasa hivi watu wameenda church, jana watu wameenda church, na Jumatano si wanaendaga church, siku nyingine mikesha, si wanasema wanitafuta kila siku kujua njia zangu. Endelea.
Kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao, hutaka kwangu amri za haki, hufurahia kumkaribia Mungu.
Hello.
Husema, mbona tumefunga
Kaya babasa.
lakini huoni?
Mbona tumefunga, mbona uoni? Mbona tumefunga, mbona tumepiga kavu tatu?
Mi kama 21 ongea tatu brother, 3 21, lakini bila.
Ai, kababa. Mbona bila bila. Endelea.
Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii?
Unasikia? Mbona tumetaabisha nafsi zetu? Mbona tumegaragara sana kwenye madhabahu pale mbele ya yule mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta? Mbona tumefunga zile siku tatu, wiki nzima, mwezi mzima, siku 40 zile ambazo mtumishi alitutangazia, lakini mbona huoni? Endelea.
Fahamuni, siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe,
Mimi sijasema mimi sana. Siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe.
ndio, na kuwalemea wote watendao kazi kwenu.
Sawa.
Majanga.
Na kuwalemea wote wanaotenda kazi kwenu. Wanawalemeaje? Unajua watu wakifunga jioni wanataka bana tukute chapati, si tukute nini, si meza.
Kufunga kama adhabu hivi
Kuwalemea wale watendao kazi kwenu kwa anasa.
kwenu.
Endelea. Wewe tusome.
Tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikiza sauti yenu juu.
Halo? Ngoja. Amfungi, yani kufunga, ukifunga kuna sauti inakwenda ambayo anasema unamsifu Bwana. Sawa? Ukimsifu Bwana kuna sauti inakwenda, lakini sio sauti ya ni wewe tu Bwana, ni wewe. Mimi nafikiri church tufike mahala, hebu tuache hizo ni wewe tu, acheni. Tufanye kitu sahihi, tutakisoma hapa sasa hivi. Tuendelee.
Tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana, tumeshasema. Je, kufunga namna hii ni saumu inayoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake?
Bwana anauliza, hii mifungo mnayofanya fanya hii, haya maigizo ya kuimba mnayofanya fanya, je, hayo ndio nimeyachagua mimi? Eh? Je, ni mimi nimechagua ninyi kujitaabisha nafsi zenu? Endelea.
Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutana na nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na kukubaliwa na Bwana? Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii?
Sikiliza sasa. Bwana sasa anasema, je, saumu niliyoichagua mimi sio ya namna hii? Ipo saumu, brother, iko saumu ambayo Bwana ameichagua. Bwana anaitaka. Sio habari ya wewe kufunga siku 3, sio habari ya wewe kufunga siku 40, sio habari ya wewe worship wanaoitaka yeye, sio habari ya wewe kunyosha sana mikono, sio habari ya wewe ya kuimba, sio habari ya kufanya nini, lakini ipo saumu, ipo worship ambayo Bwana anaitaka. Anaisema sasa. Je, sio hii niliyoichagua? Ianza sasa kuisema.
Kufungua vifungo vya uovu, kuvilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba uvunje kila nira?
Fungua vifungo vya uovu.
Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako?
Hello. Hello. Anazungumza habari ya kufunga. Najua maombi mengi ni lazima ufunge. Najua maombi mengi ni lazima ufunge. I know. Na ni muhimu sana. Na nakuhakikishia kama ufungaji you are very wrong. Lakini unafungaje ndio tatizo. The problem is unafungaje Sam?
Sio mfungo.
Sio mfungo wa kutokula. Unafungaje
Fungaje?
ili maombi yako yajibiwe? Unafungaje? Yani ibada imeshakuwa upgraded, lakini sisi tuko kwenye version ya zamani. Virus zikija zinatupiga. Any software ya window au ya whatever isipokuwa na upgrade, virus yakija anatupiga kirahisi. Mungu alisha upgrade kutoka kwenye mfungo wa kukaa na njaa na kwenda kwenye mfungo mwingine. Lakini kanisa mpaka leo halija upgrade.
Version ya zamani.
Watu bado wanatumia old version. Kuna patches mbalimbali zimeshatoka mbinguni za kuingiza pale ili tuwe safe na viruses. Lakini hatupati hiyo access kwa sababu hatuja upgrade kupata hizo patches.
Okay.
Patch nikizungumza wale watu wa IT wanaelewa nikisema patch. Umenielewa? Rudia tena hapo sasa kwenye kufunga.
Je, saumu niliyochagua sio ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira? Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako?
Sio kuwagaia wenye njaa chakula chako. Mtu yani amejaa machakula lakini ndugu yake ana njaa hawezi kumpa. Lakini amefunga siku hiyo.
Amefunga siku hiyo.
Amemwachia house girl nyumbani au kaka wa kazi nyumbani au mdogo wake au nani nyumbani. Anamwambia tukirudi ujue tutakuwa na njaa. Kwa hiyo utengeneze hichi, utengeneze hichi, utengeneze. Anasema hizo saumu zenu mnazofanya sio za kuwapa shida watu wa nyumbani kwenu nyie. Wawapikie vitu vingi. Saumu niliyoichagua mimi sio hii ya kuchukua chakula cha nyumbani mwako umpe mwenye njaa ale. Kwa hiyo kama unataka kufunga brother, it's so simple. Rahisi tu, chukua kiroba chako cha unga kimoja, nenda kwa mama mmoja ambaye unaamini anahitaji. Fika pale ambie mama, nimekuletea hichi kula. Ni mfungo. Ni mfungo.
Unaondoa bajeti yako ya siku.
Unaondoa bajeti yako, unaichukua unaipeleka sehemu nyingine. Kama siku hiyo ulikuwa umepanga buffet la kufunga liwe makuku manini, basi chukua yale makuku manini na kila kitu mpelekee mtu mmoja muhitaji. Mungu anasema hiyo ndio saumu niliyoichagua mimi. Hiyo ndio saumu ambayo mimi ukiifanya naisikia. Twende hapo mbele utaona kitu anasema.
Maskini waliotupwa nje nyumbani, hii ndio ya chakula. Umuonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi.
Yeah. Endelea. Ndipo nuru, maana watu wako kwenye giza wanataka nuru iwazukie. Anasema utakapofanya hayo, utakapofanya mfungo huo naozungumza mimi Bwana, ndipo nuru yako itakapokuzukia asubuhi. Nuru, nuru ni nini? Endelea kusoma Sam.
Afya yako itatokea mara.
Hello. Unaumwa? Sawa, unaumwa. Unataka kufanya mfungo. Guys, so simple. Unataka afya? Fanya huo mfungo. Chukua vilivyo vyako, tafuta wanavyovihitaji wapelekee. Fanya huo mfungo, achana na mambo ya kujitesa na njaa. Unakuta mtu anaumwa lakini ameambiwa afunge siku 3 kavu.
Tatu kavu.
Huyo mtu anataka afe. Bwana anasema hizo ni anasa zenu tu. Hizo ni ibada ambazo mmejitungia nyie, sio za kwangu mimi, sio mfungo ambao mimi nimeusema. Endelea kusoma.
Haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde.
Halo.
Ndipo utaita Bwana, ataitika; utalia naye atasema, mimi hapa.
Halo. Akabaya.
Kama ukiondoa nira isiwapo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu.
Yeah. Yani ile ukiita baba, baba anasema nipo hapa. Kwa nini? Ulifunga sahihi. Ulimpraise, ulimwabudu Mungu katika roho na kweli. In spirit and in truth. The truth is in need. Ukweli upo kwenye mahitaji ya watu. Ukweli uko kwenye mahitaji ya watu. Mahala fulani anasema kwenye Isaya, nafikiri Isaya 61. Nenda hapo mbele. Isaya 61. Anazungumza, soma moja kwa moja. Soma kuanzia mstari wa 3. Hii 61:1 tunaisoma kila siku. Bwana yuko juu yangu, sio amenipaka mafuta kwa uhubiri wanyenyekevu wa habari njema. Mstari wa 3 soma.
Na kuwaagiza hao waliopo katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki
Wapate kuitwa miti ya haki.
iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe.
Hello. Bwana anataka sisi tuitwe miti ya haki. The trees of righteousness. Iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Miti inafanya nini Sam? Miti, yani mti anasema huu mti wa machungwa bwana. Kwa nini kuna mti wa machungwa? Au kuna mahala yeye mwenyewe amesema kwenye 15 Yohana anasema mimi ndimi mzabibu. Ninyi ni matawi. Mzabibu kazi yake ni kufanya nini? Oh, Sam, I'm talking to you man.
Unatoa matunda,
Akabasha. I like that statement. Mti kazi yake ni kutoa matunda. Sasa ukisoma ile 61 akifika mstari wa 5 hapo, mstari huo tuliousoma sasa hivi, anasema kuwafanya hawa watu waitwe, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe.
miti ya haki.
Anatukuzwa kwa nini? Kwa sababu wewe ni mti wa haki unaotoa matunda. Na ndio ile ina connect wiki tuliyopita tulisema kwenye Wagalatia, maana tunda la Roho ni hili. Wewe worshiping Bwana anatukuzwa kwa wewe kuwa mti wa haki unaotoa matunda. Unakumbuka Yesu wakati fulani alikuwa anatembea na wanafunzi wake, akakutana na mti mmoja, alafu akauangalia namna hii, akataka kwenda kuchukua matunda, ukawa hauna matunda. Fig tree, si ndio? Akasema mtu hatakula tena tunda kwako, twendeni. Wakaondoka. Walipokuwa wanarudi, wanafunzi wake anambia, Bwana, Bwana, ule mti ule ulani ule umekauka. Akamwambia, amin nawaambia, ukiwa na imani kidogo hivi utawaambia mlima huu uhame ufanye nini na vitu kama hivyo. Kwa ule mti kwa nini ulinyaushwa? Kwa nini ulikaushwa ule mti? Yaani maana yake kwa nini ule mti ulilaaniwa?
Hauna matunda.
Hauna matunda. Na matunda ndio haya. Worshiping the Father, worshiping our God is in the fruits. In spirit and in truth. The truth is the fruits.
Yaani ukweli ni matunda yanayotoka kwenye mti.
Mti wa haki.
Mti akababasha. Mti, the tree of righteousness. I am the tree of righteousness. Mtu akija kwangu apate matunda, asipopata matunda na ulaniwe. What is that fruits? Upendo, uvumilivu, utu wema, faraja, fadhili.
Wema, mfariji.
Ndio hicho nilichokuanza kuwapa watu, fadhili. Those are true fruits of the heart. That's a worship. Tufike mahala tuache vinanda visilie basi kanisani, magita yasilie, drums isipigwe, worshiper mbele asiimbishe. Kama hatuna haya matunda tunyamaze kimya, kwa sababu sisi tunastahili kulaaniwa na tukanyauka.
Hatari.
Sijui sana kama nimeongea sana
Umegonga nyundo tena nzito ambayo kama tulivyosema last week, unless Bwana akuachilie. Lakini kama nafsi zetu, kama mioyo yetu iko mbali na Mungu, tunavyovinena nadhani ni makelele.
kabisa.
Kama tulivyosema katika Isaya, pastor hapa ametuongoza katika Isaya kwamba kwa vinywa vyetu tumejaa mapambio, tumejaa maneno ambayo mtu akiyasikia sema na hii hili jamaa hili ni lile ambalo kutoka Mungu yeye anafuata. Ndio pastor akasema sasa ikatokea bahati mbaya kwenye mwendo kasi, kiatu chako kile umepiga kiwe mwenyewe, mtu akakanyaga pale, ndo tuone huo mti tukiutikisa hivi matunda gani yatatokea.
Wa haki kabababa.
Tuone tunda la uvumilivu, tunda la upendo, au ndo lile tunda sasa limefunguliwa, tunaona tango mwitu. Unaongea una bahati wewe, ningekunyosha. Alafu sasa huyu ndo alikuwa worshiper kanisani leo pale asubuhi, na alikuwa ametuongoza tu vizuri, let us bow our hands, tuabudu kwa mikono yetu, macho yetu yamwelekee Bwana, lakini mioyo.
Glory to God, glory to God. Hallelujah.
Pastor amesema hapa, tunapoandaa mifungo mikubwa mingi imekuwa ni kuwatesa watu majumbani mwetu, kwa sababu tunavyovifunga, mtu wa kwanza kutushuhudia kwamba sisi ni Wakristo kweli ni madada wa kazi, mishahara yao, maneno tunayowaambia, alafu wewe unasema ni worshiper.
Gonga hapo hapo. Gonga hapo hapo sana.
Ukija kanisani kwa nyumba ya ibada ukanyosha mikono, dada kazi anakuangalia hivi, huyu mama anayeongea pale mbele, huyu baba anayeongea ndio huyu anayenitaka usiku, huyu mama ambaye anazungumza hapa ananena mpaka kwa lugha, ndio huyu mama ambaye usiku ananenea yale maneno.
Akaba.
Kwa vinywa vyetu tunaonekana ni waabudu halisi, ila Mungu asema kwa mioyo yenu mko mbali sana, yani distance kilomita 720.
Kwa mbali, mmefarakana.
Tunazidi kufanya maigizo. Mungu anasema ni maigizo.
Yeah, amesema ni maigizo. Sema hayo ni maagizo ya wanadamu.
Hiyo ni Klaus tunasema hiyo ni janja janja. Unataka uonekane uko vizuri, inakusaidia nini sasa unapoonekana ni mtu mwema na moyo wako uko mbali na Mungu? Inawezekana pastor amesema hapa, mioyoni uzuri hatuoni, lakini saa ambayo tunataka kujua moyo wako ulichokibeba, wewe ni mti wa haki. Muhitaji anapokujia pale kazini kwenye kile kiti chako akikutikisa hivi, haki itadondoka ama ndo utatengeneza miundombinu eh?
Yeah, matunda. Akababa. Unatuachaje?
Unatuachaje? Dr. Eli juzi alituambia usiseme wewe ni mwizi kwa sababu hujakutana, usiseme wewe sio mwizi kwa sababu hujakutana na opportunity ya kuiba.
Hujakutana na opportunity.
Unapokutana na opportunity ya nyumbani kubaki na mdada ambaye ameumbika, utasema mtendaje Mungu dhambi kubwa namna hii? Ama usimwambie mama akirudi. Moyo wako una mengi aliyobeba kuliko kinywa chako. Pastor, unless Mungu akuachilie wiki ijayo, lakini otherwise chuma cha tatu kinahitajika sana, kwa sababu nadhani wengi tumetafuta muonekano kuliko yanatupa passport ya kuwa na hiyo safari ya kuifanya.
Yeah, it's very good song.
Wengi tumejikuta tukifanya maigizo ya kwenda kwenye nyumba za ibada. Kuabudu basi sasa sio kuimba tu peke yake. Maisha anayoishi ni ibada. Maisha anavyoishi mimi hapa ni sasa nikitoka hapa sasa hivi watu wakakaa wananiona ninayoongea hapa, Ghafla gari langu katika kuingia barabarani nikamgonga mtu. Nafanya nini pale? Siku moja Pastor Sinza, kuna jamaa pale Sinza pale, sio kama tuligongana, jamaa anataka kupita, mimi nataka kupita, nataka kupita, yeye anataka kupita. Katika hali ya sintofahamu, mimi wakati kuchepuka, naye akawa amenyosha tena. Alifungua kioo jamaa, akaonyesha kidole cha kati. Katika hali ya kughadhibika, nikashuka kwenye gari kutoka hivi, mtumishi kabisa yani.
Alafu kakitoa cha kati.
Nikamwambia baba, sasa mara pap kidole kati.
Mara pap.
Sasa nikajiuliza, mtumishi wa Mungu, hivi ndivyo ambavyo tunaishi? Ukristo mzuri sio leo Jumapili, sio ile tai yako uliovaa unaenda nayo.
Ah, Jesus, Jesus.
Ukristo Jumatatu, Jumanne, Jumatano, wamwabudu halisi. Tukutane Jumapili ijayo.
Lakini Sam, niwakaribishe wanafunzi ambao wanaweza wakatuungana na sisi pale Ilala Boma Mwalimu House ghorofa ya kwanza.
Kweli kabisa.
Ilala Boma Mwalimu House ghorofa ya kwanza. Ninapotoka hapa naenda pale kuanzia saa 3 mpaka saa 6. Tunazungumza tu haya maneno ya ufalme. Namba ya WhatsApp ilikuwa inapita, unaweza ukajiunga kwenye group zetu za WhatsApp, tuna namba yako na utaunganishwa ili tuendelee kujifunza haya maneno ya ufalme ili upate kuwa mti wa haki.
Amina.
Umebarikiwa sana.
Bless you.